Stori kubwa duniani ni kuhusiana na janga la virusi vya corona ambavyo awali vilianzia kule China na sasa vimekuwa vikienea katika maeneo mbalimbali duniani. Habari mpya leo ni kutokea 254 Kenya kwa Uhuru Kenyatta, ambapo tunaarifiwa kuwa President Uhuru Kenyatta ametangaza kuzuia raia wa nchi hiyo kusafiri nje ya nchi kwa muda wa siku 30 kuanzia hii leo, ikiwa ni moja ya njia ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Akilihutubia taifa, Rais Kenyatta amesema kuwa mpaka sasa watu watatu wamethibitika kuwa na virusi vya corona nchini Kenya, hivyo lazima ikaandaliwa mikakati ya dharura ya kukabiliana na virusi hivyo. Hii ni Ayo TV, huyu hapa Rais Uhuru Kenyatta.
Fellow Kenyans, my government has been working to monitor the spread of this virus, and we have set up necessary containment and treatment protocols across the country. However, following the results of the two additional cases, we are now this evening directing the following additional protocols. Number one, the government is suspending travel for all persons coming into Kenya from any country with reported coronavirus cases. Number two, only Kenyan citizens and foreigners with valid residence permits will be allowed to come in, provided they proceed on self-quarantine or to a government-designated quarantine facility. This will take effect within the next 48 hours to cater for any passengers who may be en route. This directive will remain in effect for the next 30 days or as varied by the National Emergency Response Committee.